Wana wa Israeli walipotoka Misri kuelekea Kanani hawakuiona nguzo ya moto hapo awali, ila waliona viashiria vya kile ambacho Mungu alichokuwa anawapigania katika ile nchi. Sawa, eh? Nchi haikuwashikilia, isipokuwa walipoambiwa wanatakiwa kutoka, ndipo vifungo vilifanya nini? Vilikazwa, si ndio? Walipoambiwa kwamba mnapaswa kutoka, ndipo vifungo vilifanya nini? Vilikazwa. Kwa nini wakati walipokuwa katika ile nchi hawakuwahi kuwekewa masharti magumu? Mpaka siku ya kutoka imefika, ndipo wanapowekewa masharti magumu. Haya masharti magumu yalitokana na kuonekana kwao wakiondoka, sababu waliowatumikisha, maandiko anasema walikuwa dhaifu. Sawa? Kama walikuwa dhaifu, maana yake hao waliowatumikisha walijibidiisha kufanya kazi usiku na mchana. Kazi zao, miili yao ikakubaliana na wao, wakakubaliana na nini? Na kazi. Jamani, kuna mtu ananielewa hapo? Miili yao ikafanya nini? Ikakubaliana na kazi. Mtu yoyote anayefanya kazi, hata mwili wake unakubaliana na nini? Na aina ya kazi anazofanya nini? Anazozifanya. Iwe ni kubeba magunia, mwili wake umeshazoea ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Na inatokana hivyo kutokana na aina ya kusimama na kazi. Kwa hiyo mazingira yale yatokanayo na nini? Na kazi ambazo mtu anafanya ndiyo hutokana na aina ya utendaji kazi ulioko ndani ya mtu. Sawa? Kazi yoyote mtu anapoifanya kwa bidii, moyo wake na mwili wake vinaishia ile kazi. Anakuwa ni hodari sana katika kazi, na kazi anayoifanya hakika itampa nini? Matokeo. Kwa Wamisri walisema, hawa watu mnapowaambia watoke, hamuoni mtakuwa mnawasababishia watu shida? Mapigo yote yaliendelea kutokana na nini? Moyo mgumu wa Farao. Waliambiwa kutoka, na Farao akaendelea kufanya nini? Kuwashikilia. Wakati wanafika mahali pa kutoka, maandiko yanasema hivi, wakawaambia, wakasemeshwa, wakaelewa, wakachinja kondoo, mwana kondoo, wakafanya nini? Wakamla usiku ule. Alafu wakati wamchinja yule mwana kondoo, ile Pasaka ikatafsiriwa. Haikuwa tena sikukuu, bali ilitafsiriwa kuvukwa na matatizo. Ila Mungu akawaambia, mtakapokwenda mbele mtamfanyia Bwana sikukuu ya ninyi kuvuka kwenye matatizo. Tumeelewana, eh? Kwa sikukuu ilifanywa kutokana pia na kuvukwa na nini? Na aina ya matatizo. Aina ya matatizo yaliyokuwepo hapo awali tulisema ama tuliona, hawakuenda kwa shauri lao, bali walienda kwa sababu Ibrahim baada ya kutoa sadaka yeye alilala. Kunguru wakapita wakala nini? Sadaka. Asubuhi nimewapa kitu kipya, ya kwamba tangu kuzaliwa kwa Isaka hata kulivyopita kwa muda mrefu, hawa watu huyu mtu hakumtolea Bwana sadaka kwa muda wa miaka 36. Hata mashtaka ya Ibilisi yaliposimama kati ya Mungu na Ibilisi, alimshtaki kutokana na kitu alichokuwa amezoea kukifanya nini? Shtaki aende kukushtaki kutokana na yeye ametaka kushtaki. Anakushtaki Kwa maana ya hivi, mbona kila wakati alikuwa analeta maziwa? Unajua ni nini kimesababisha alete maziwa? Kwa sababu ya hili na hili, sawa? Lengo hili na lengo hili. Anakuchukia moyoni mwake tangu hiyo siku ambavyo hakuleta nini, lakini wewe hukuchukia kwa sababu hakuleta, sawa? Ila anayekuja kukutia chuki ni mwingine sasa, sio yule ambaye wewe hukupeleka tena maziwa. Anayekuja kukutia chuki ni yule ambaye yeye alikuwa anaona kila siku maziwa anafanya nini. Maana yake anakuambia siku zote ulizoea maziwa, haya maziwa hutayapata tena, si ulikuwa unalinga na haya maziwa? Lakini yule asiyepelekea maziwa alijua sababu, na huyu alienda kumshtaki alisema sababu za msingi zinazosababisha yale maziwa ni kwa nini hayaonekani tena. Anambia umemfanikisha, amefurahi na moyo wake umefurahi. Maandiko anasema utakapofanikiwa ukala ukanywa ukashiba, tazama usimsahau yeye aliyekuweka wapi. Mara nyingi huwa Bwana akikufanikisha, je, utakuwa kama awali? Sawa, utakuwa kama mwanzo? Hutasemesha wenzako vibaya, utawananga kwa maneno unayoyataka, hutawasemesha kwa kiburi na jeuri ambayo Mungu kitu ulichokuwa umesotea kwa muda mrefu amekupa. Je, hutafanya dhihaka kwa wale ambao hata kama hawana? Je, hutajibishana na watu vibaya kwenye njia ambayo wewe hukutarajia? Huwezi ukaenda haitatokea kwamba Mungu amekufanikisha ili wasemeshe watu vibaya. Mtakuwa kwenye mambo yenu tu kawaida. Utaanza kuongea vibaya tofauti na wale. Utaanza kusema vibaya. Utajikuta mioyo ya watu wanaumia kwa sababu ya sauti yako, pasipo wewe kujizuia kukaa kimya. Sawa? Hata maandiko yameandika kwamba mpumbavu akikaa kimya, mpumbavu pamoja na upumbavu wake ataonekana yu mwenye hekima. Huyu ni mpumbavu, sio mwerevu. Je, utakapokwenda ukafanikiwa utamkumbuka Masihi? Mungu atakaposaidia huduma hii ikakuwa na kujulikana kote, je, mimi nitawapenda watu wote? Nitawaheshimu? Au kuna wengine nitawatukana? Au kuna wengine nitasema nao vibaya? Ninyi niliowaona leo wa samani, kesho nitawaona shubiri au mbigiri. Moyo wa mtu mwema, wema wake utazidi kudumu, hata akifanikiwa, hatajiinua juu ya yale ambayo Mungu amefanya nini, ameyaweka juu yake, ila atabadilisha style ya kutembea, atabadilisha nini, na muondoko atabadilisha, na nyumba atabadilisha, na gari atabadilisha, na viatu atabadilisha, na mavazi atabadilisha. Je, na moyo utakuwaje? Ulichofanikiwa wewe, kuna wengine wameshafanikiwaga. Kwako sio kitu kipya, ni kitu kipya kwa sababu mzunguko umekukubali, ila kwa waliofanikiwa wanaona ni kitu cha kawaida.